Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Moja kwa moja nakumbusheni mara tena katika ibada hizi za meza ya Bwana, na wakaribisheni yeyote na popote pale ulipo. Wanasema kwamba madhabahu ya Yesu Kristo alionipa madhabahu ya NairobiAltar, wanasema ya kwamba jamani, ukiwa na magonjwa wewe unafanya nini nyumbani na uko na vyuma vyako, fika kwenye madhabahu kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 6 wiki ijayo, kuanzia siku ya Wednesday tarehe 2 mwezi wa 4 mpaka siku ya Sunday tarehe 6 mwezi wa huu wa 4. Popote pale ulipo uko na magonjwa, fika kwenye ibada hizi Yesu Kristo alizoniambia kwamba nizifanye kwa siku 5, siku za neema yake. Akaniambia kwamba yeyote atakayehusika kwa damu yake na mwili wake atafunguliwa vile vile ghafla tu, hata itachukua muda. Wewe ulio hapo nyumbani uko na matatizo, uko na vyuma, uko na magonjwa ya kansa, uko na ndoto mbaya, uko na laana za kwenu, Yesu yuko hapa kwenye madhabahu haya tayari anawangoja. Mfike muhusike katika damu yake na mwili wake kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 6, akomboe, awakomboe, awaponye na awaweke huru. Sote tufike tuhusike katika ibada ya meza ya Bwana kwenye madhabahu ya NairobiAltar, Newlife church NairobiAltar Kitengela. Watu wa Mungu anasema ya kwamba jamani, uko hapa Nairobi ako popote pale unatamani kufika kwenye madhabahu haya, usiende popote pengine. Ukifika Nairobi Town Center, panda gari zinaenda Lang'ata. Kwa nini huwa naita Lang'ata? Kwa nini huwa naita Kitengela? Yesu Kristo aliipa hiyo jina na kila kitu ambacho kiko pale. Vile vile wanasema kwamba ukitamani kufika kwenye madhabahu haya, fika Nairobi Center, panda gari zinaenda Lang'ata. Ukipanda gari za kwenda Lang'ata, waambiwa kushukishe Civil Servants Estate. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko Lang'ata Estate ndani, na ukifika pale ulizia huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatupata very easily, iko right opposite Civil Servants kwa gate, gari ambazo zinaenda Lang'ata kuelekea hospitali ya St. Mary's. Bwana Yesu asifiwe sana. Rahisi sana kufika. Fika, nileteni wagonjwa, walemavu, vilema, vipofu, wazimu ambao ni vipofu. Yesu yuko hapa tayari, anatamani mufike hapa nanyi awakomboe, aondoe hizo vyuma, aondoe matatizo yako yote na kuweke huru. Karibu sana, tupatane hapa katika ibada ya meza ya Bwana kuanzia siku ya Wednesday. Niko hapa, Yesu yuko hapa, anawangoja kwa jina la Yesu Kristo. Mkombolewe na weke huru. In Jesus mighty name. Amen.